Hilo la Rais Trump limebainisha kutumika kwa wasafiri kutoka nchi 26 za mipaka huru zijulikanazo kama Schengen wamezuiwa kuingia Marekani kwa sasa. Katazo hilo linaacha nchi kadhaa za Ulaya kutoathiriwa ikiwa ni pamoja na Ireland.
Anything coming from Europe to the United States is what we are discussing.
Chochote kutoka Ulaya kwenda Marekani ndicho tunachokijadili.
These restrictions will also not apply to the United Kingdom.
Katazo hili halihusu Uingereza. Wakati huo huo, tunafuatilia hali ya maambukizi nchini China na Korea Kusini.
At the same time, we are monitoring the situation in China and South Korea.
Wakati huu hali inapoimarika, tutatathmini upya makatazo na masharti hayo ambayo yamewekwa kwa sasa ili yaweze kuondolewa mapema.
And as their situation improves, we will reevaluate the restrictions and warnings that are currently in place for a possible early opening.
Sheria hiyo mpya itaanza kutumika rasmi Ijumaa wiki hii. Hata hivyo, katazo hilo haliwahusu raia wa Marekani. Marekani imethibitisha kuwa na wagonjwa 1135 wenye maambukizo ya virusi vya korona, huku watu 38 wakifa kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi hivyo.